KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ni muda sahihi wa kudhihirisha vipaji vyoko Nyarugusu Kempu kwa mikwaju ya penalty na sio dakika 90 kama tulivyozoea hapo awali. Hii ni ligi mpya Anabel King Penalty ikiweta miamba ya soka kuendeleza pale tulipoishia kwa mechi za nyuma. Ni Mosa City dhidi ya Wachawi City. Mambo kuwaka kwenye jua la ushindani siku ya leo ni yente yente, mwitikio ukiwa ni mkubwa sana wa ligi hii mpya kuwahi kutokea Tanzania. Wapenzi wa soka wakijaji kwa umakini mkubwa sana, lakini huu ndio uhalisia wa mechi hii. Kocha. Bwe, kocha. Kocha.
Kocha. Gashe.
Nitie kocha.
Kocha alibakia kule baba hata wewe anajua majina. Ukio saidia hapo.
Breja ndani ya pima. Breja amepiga penalti nzuri na yenye utashi mkubwa sana. Timu za leo ni Wachawi, aidha Uchawi City na Mosa City. Wavaliaji wa blue hao ni Mosa City, lakini wavaliaji wa kijivu na black Dennis the super penalty. Shangwe tele tele, kede kede, wakifurahia walichokifanya. Sijaelewa, mnaniambiaje? Mbona mmeandikia huku tofauti? Wachawi ndo hawa. Hawa ndo wachawi hawa hapa. Bale ndo. Kode MC Rastaman akichungulia kwa mbali kabisa na kunyosha kiuno. Kode MC mbwembwe nyingi, lakini penalty imewekwa nje ya lango. Sasa uchawi unafanyika hadharani. Wachawi City wamekuwa na advantage kubwa wakijaza mpira huo kwenye lango. Huo ni uchawi wa wazi wazi kabisa, uchawi wa mchana kweupe, havyemi vya usiku tena, ni uchawi ulivyoabditiwa. Nipe jina jamani. Wabenga. Lombe
Wapiga ni Wabenga.
Mbwembwe nyingi sana Wabenga mbele ya Ilombe, bado anaambiwa paka vyema mpira wako bana, hebu panga sehemu nzuri. Kutoka timu ya wachawi, uchawi ulivyoabdetiwa. Wabenga licha ya kupiga penalti nje, lakini bado faraja ziko kwenye moyo wake kwamba watashinda penalti hizi. Mbwembwe ziko nyingi sana, lakini amefanya kitu cha tofauti kabisa. Ameirudisha timu yake nyuma bila yeye kujua mwenyewe. See the boy Mr. Kimwaga mbele ya Breja. Side mbele ya Deba. Side umejaa kwenye wavu. Chua. Nyavu zimekubali. Sasa ni wa pili, amini watatu kutoka timu ya wachawi ambaye ni Asokolo. Golini ni kijana mdogo sana, kinda kabisa huyu, miaka 17. Mbele ya mwamba Amis. Amisi anachukua hatua kadhaa nyuma, hesabu nyingi sana kichwani, Hamisi! Ni penalty iliyomtoka kwenye mikono yake. Licha ya kufanya kazi kubwa mno, lakini penalty imezama kwenye wavu. Shindo la penalty imeuzamisha kwa kasi kubwa sana. Hao ni wachawi wanaenda kupiga penalty nyingine yao. 7 mgongoni. Almasi 7 mgongoni. Kiuno kimekuwa ni kizito, kimeshikiliwa kisianguke. Almasi ameutuliza uwanja kwa sekunde kadhaa na umekaa kimya kumheshimu kwa penalty aliyopiga Almasi. Penalty ya kutukuka kabisa, penalty ya viwango. Roger Mila ndiye anachukua wasfa wa kuendeleza mchezo huu aidha ufikie tamati mpaka sasa. Penalty hiyo ndiyo penalty ya maamuzi katika mechi ya wachawi na Mosa City. Je, ni Roger Mila kutamba au timu ya wachawi kuinuka? Maelekezo machache akitoka kwa mwamuzi wa kati. Bado wanaendelea kupanga miundombinu ili ihakikishe kwamba inapigwa penalty kwenye sheria zote za kabumbu na sheria za ligi mpya kabisa ya penalty Anabel King. Kipenga kimesikika, Roger Mila amechukua toa nyuma. Roger Mila! Hata kama ni penalty lazima ni ripoti nyumbani kwamba nimepiga penalty nzuri. Hata kama ni mikwaju ya penalty lazima waone uzi umechafuka, waone nimefanya kazi chafu. Ndicho anakifanya siku ya leo mwamba huyu. Naam, na kipenga cha mwisho kimesikika kwenye uwanja wa MS Stadium. Pointi zote tatu zikienda kwa timu pinzani ya kijivu na nyeusi, wakichotelea pointi zote kabisa bila shida, bila iani, bila mjadala, ambao ni Mosa City. Mimi ni Filsoni Professor ndani ya Kasaco Media Kani akitengeneza quality kwa hali ya HD. Asante.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.